Naomba unisamehe mume wangu.
Kulala juzi.
Yaani mama mafua si mafua, nimechoka. Lakini alhamdulillah niko sawa. Haya vipi?
Sisi bado tunapambana, kwamba wengi bado yapo. Lakini kwa sokoni.
Matatizo yake au
Sokoni.
Hivi mimi kwa nini mnanifanyia hivi lakini? Mtaendelea kunifanyia hivi mpaka lini? Lini mtachukua basi hata hatua kujua kwamba huyu ni mtoto wetu? Lini mtajua kama yule ni mkwe wenu mama? Kwa nini mnamfanyia vile? Mtoto wetu mara majina ya ugonjwa alikuwa nao, mara chagono, mara anyimwe chakula mtoto wa watu. Leo hii mpaka nataka kujiua. Mimi nataka mniweke katika hali gani jamani? Mnataka niwe vipi? Mnataka nionekaneje? Mnashindwa kutumia busara basi. Angalau tumieni busara hata kidogo wazazi wangu. Yule ni mkwe wenu, kwa vyovyote vile ni mkwe wenu. Hakuna atakayebadilisha hili. Hata mfanye ubaya kiasi gani jamani. Kwa nini mnakuwa hivyo? Tumieni busara. Tumieni busara, nyinyi ni watu wazima.
Kwani wewe una nini? Umekumbwa na nini?
Nimekumbwa na kitu gani? Odo wewe hujui? Unamfanyia visa yule mtoto wako wewe hujui Odo? Umeenda kumpa kisu mtoto wako ili ajiue. Alafu upate faida gani?
Ha? Sasa mimi kosa langu liko wapi? Kaja akanikuta jikoni. Odo naomba kisu kwa wema. Mimi nikampa tena nikamuuliza, mtu wewe ambaye huoni unataka kisu cha nini? Kosa langu liko
Sasa Odo, kumbe unajua haoni. Unampatia kisu cha kazi gani? Na unajua chanzo cha kutaka kujiua ni nini? Ni vitimbi vyako Odo. Wewe ndio chanzo anataka kujiua mtoto wa watu. Umeenda kumtelekeza stendi huko. Amebakwa mtoto wa watu. Amefanyia vitendo vya ajabu kabisa. Amepata maradhi. Isitoshe tena unamuita chagono. Nyinyi tena mnamnyima chakula. Kutwa nzima mtoto tumemkuta ameshinda na njaa. Hivi mnataka kuniambia nyinyi mnaweza kushinda na njaa hapa ndani? Kila kitu kipo hapa ndani, mtoto anaenda kushinda na njaa. Kweli? Kweli jamani? Hamna huruma, hamna utu. Mnataka watu tuzungumze vipi jamani ili muelewe? Mnataka niseme vipi mimi? Kwani na huruma basi. Tumieni utu uzima wenu angalau kuchekesha busara. Sasa labda niwaambie kitu. Hivyo vitimbi mnavyovifanya, mkijua labda kuna siku nitamwacha yule mwanamke, haitokaa ikatokea katu. Haitokaa ikatokea. Yule ndio mke wangu mimi. Nimemchagua mimi mwenyewe. Hakuna hata mmoja ananichagulia hapa.
Una matatizo gani wewe? Hivi unajitambua kweli? Unajielewa haswa? Mpaka ukajituambia sisi hatuna busara. Wewe una busara? Wewe ungekuwa na busara, ungekuwa na adabu 12 umezishika mkononi hivi, waja nazo kwa wazazi wako. Lakini hata moja una. Hata hii moja una. Pumbavu wewe. Wewe ni wehu.
Huyu hana akili. Kwa hiyo kwa mke gani wa kututambia? Mke. Wenye wake utatoka kwa mke mwenye kipofu. Eh? Usituchanganye sisi bwana hapa.
Tena watuhubiria mimi mke, mimi mke, mke. Wahubiria nani? Watu wote mji mzima wajua kwamba umeoa. Asiyejua ni nani? Watu wote wajua umeoa. Lakini mke uliomuoa kipofu. Sasa unamhubiria nani? Unamhubiria nani hapa? Unampigia nani kelele? Muungwana akivuliwa nguo huchutama mwanangu. Sio kusimama na kujitangaza. Sasa wewe ushavuliwa nguo na kipofu wako, bado umesimama hivi watu wakuone, jamani nioneni, ndio nini? Ndio nini? Ili iweje uitwe nani wewe? Sisi ni wazazi wako, unataka utuheshimu. Huo uongo na kuona mke wako ndani ndio unakuweka kichwani. Wewe kweli hayawani. Tena ni hayawani wani, hayawani tu, hayawani 3. Yaani ni awayawani, lile jawayawani lililokuwa limekuboo. Mtoto hivi umezaa umezaliwa. Jamani, binadamu wenzangu wazaa watoto, mimi nazaa kokoto. Si kokoto hii. Hii si kokoto.
Huyu hajielewi.
Mimi mbele ya wanawake wenzangu naweza nikakaa mkataba nikasema nimezaa mtoto aitwa Islamu. Kweli? Mtoto, shika adabu yako.
Alafu tambua mimi ni mama yako. Ndio wewe hunielewi, mimi ni mama yako. Mimi hapa ni mama yako. Mimi ni kinu, wewe ni nchi. Mimi nikikosa kazi nitahifadhiwa hata nafaka. Wewe hapa utafanya kazi gani zaidi ya kuuliwa panya?
Kama mama hatambui majukumu yake, watoto wana haki ya kumkumbusha.
Wako uko na damu na mamako mzazi wewe.
Huna adabu wewe. Mwana Isaya wewe, mwana mtoka pabaya. Sasa si unamuona mke wako maana? Si unamuona ana maana, sisi hatuna maana. Si ndio maana yako? Haya. Kamtafutie mfanyakazi amsaidie yeye tu. Sisi hatuna neno. Sisi tunajimudu. Na si mfanyakazi tu. Mtafutie mpaka bodyguard. Bodyguard umweke. Anakokwenda bodyguard yuko nyuma. Akilala bodyguard afunika shuka. Akiamka bodyguard avisha viatu. Akienda chooni bodyguard afunga mlango. Wewe wamuona ana maana, sisi hatuna maana. Na kama wewe mabodyguard wajui, nenda akamchukua yule nani?
Mwarabu fighter ana kazi sasa hivi awayawaya tu.
Upo. Upo. Upo nyonyo. Upo titi. Habari ndio hiyo.
Ha.
Habari ndio hiyo. Mtoto mdogo atakopanda watu kichwani.
Dada huyu mwanao nakwambia hivi. Huyu itakuwa kuna kitu katiwa. Sio bure. Ila kutupiga sisi kifua. Sisi. Ah, tena sitaki kukumbuka. Mmechana kanga zangu yuko mfunga huyu. Mmechana kanga zangu nakumbuka dada zile kubwa. Sasa kukumbuka kabisa. Mwanao simtie kichwa dada nikimpalana inashika unajua.
Nakumbuka kabisa.
Inashika lana yangu.
Yaani katuharibia siku ya leo, kaiharibu.
Nakuja na kuvimba kama chura yuko ndani ya tope. Mtoto mdogo.
Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana, yana raha yake mapenzi mukielewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Kitu kama mapenzi sikudanganyana, kitu kama mapenzi ni kuelewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Waloidharau ndoa tumeshawaona, wakafanya ya sobora lila lila la. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana, yana raha yake mapenzi mukielewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Kitu kama mapenzi sikudanganyana, kitu kama mapenzi ni kuelewana. Mapenzi ni Mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Waloidharau ndoa tumeshawaona, wakafanya yasobora lila lila la. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Ya salam, asho, hewa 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 hewa, ya salam ya salam, hewa hewa, asho asho asho. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana.
Mke wako, natumai leo umeenjoy sana.
Sana. Yaani nimefurahi mno. Hujui tu.
Kweli.
Ndio.
Kwa kama kawaida yako napenda kusikia harufu tofauti tofauti leo. Umezisikia sana.
Nashukuru Mungu hata kidogo nimepunguza mawazo nilikuwa nayo. Najiona fresh.
Kweli. Nimefurahi kusikia hivyo. Unajua mke wangu, mimi huwa napenda uwe na furaha muda wote. Napenda uwe na amani muda wote. Yaani nataka ujue kwamba hakuna mwanamume katika ulimwengu huu anakupenda kama Islamu. Na ndio maana sichoki kuihitaji furaha yako, wala sichoki kuliona tabasamu lako. Na pindi tu linapopotea huwa najisikia vibaya sana. Mke wangu kipenzi, nataka utambue kwamba sijutii kamwe kwa kuoa wewe. Sijutii kabisa kwa kuchagua wewe. Na ni kwa sababu mbili ama tatu. Sababu ya kwanza, nataka utambue kwamba ndoa ni riziki halali inayopangwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, wewe ni riziki pekee niliyochaguliwa na Manani. Mbili, natamani hata siku moja ungepata nafasi ya kuona uzuri wako. Kiukweli wewe ni binti mrembo sana, ni mwanamke wa pekee katika maisha yangu. Uzuri wako unanifanya niwe na tabasamu kila wakati. Wallahi wa billahi wa tallahi, Allah amekujalia uzuri wa pekee, na sio uzuri wa sura tu, mpaka umbile amekujalia mke wangu. Yaani labda nikuibie siri tu, siku hizi hata ofisini wakinaniona muda wote na tabasamu tabasamu. Kuna muda nadhani kama kichaa hivi. Kumbe hawajui kwamba nimelewa na penzi lako. Hawajui kwamba kuna kiumbe kinanifanya nifurahi sana katika maisha haya, na kiumbe hiko si mwingine, namaanisha ni wewe Sasha binti Omar ibn Suresh. Wallahi nakupenda sana mke wangu, sana. Na tatu na mwisho, kama unataka kuondoka katika dunia hii, namaanisha kama unataka kuondoka mbali nami kabisa, nitaomba unitangulize mimi ili niende huko nikae macho yako. Sasha kipenzi changu, siwezi kuvumilia kwa mbali na wewe, na ndio maana nasema hivi, nakupenda zaidi ya neno lenyewe, nakupenda, nakupenda sana.
Kitu kama mapenzi si kudanganyana, kitu kama mapenzi ni kuelewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Waloidharau ndoa tumeshawaona, wakafanya yasobora lila lila la. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana.
Naam Shani.
Ya salam.
Nimekuletea majibu. Mfanyakazi kashapatikana.
Oh. Hizo ni habari njema sana kwangu Shani. Ni habari njema sana kwa sababu nimepita kama siku mbili hapa nimeona kimya nikapata mashaka kidogo. Ila kwa kuwa umekuja na majibu hayo, sasa mashaka yangu yote yameniondoka. Kiukweli nimefurahi sana.
Sasa labda unipe taratibu inakuwaje, tunafanyaje?
Taratibu za kufanya hapo kikubwa ni kumtoa kule aje huku. Yaani tunazungumzia kuhusu nauli. Yeah.
Oh. Sawa. Hilo si neno. Yaani labda nikijua tu anahitajika kiasi gani cha nauli ambacho anaweza katoka huko bila pressure yoyote mpaka kufika hapa kwa uhuru.
Kaka bwana, una wasiwasi na hizo hela? Nauli ni 25,000 tu. Yeah, kutoka kule mpaka huku.
Sawa, hakuna neno. Unipatie muda kidogo tu nilifanyie mchakato hilo, kisha nitakupigia. Yaani ndani ya muda mchache tu nitakupigia. Ila sasa chonde chonde, hala hala. Kama nilivyokuambia mwanzo bwana, mimi sitaki malkia wangu apate tabu. Yaani mpaka nimeamua kutafuta mtu wa kumsaidia, ina maana nataka asaidiwe kweli kweli.
Usijali kwa hilo.
Sawa eh? Na mpaka nimeamua kumuongezea kile kima ulichoniambia mimi nikaamua kukiongeza, ni kwamba nisitaki tabu aina yoyote. Yaani asifanye makosa aina yoyote. Kumbuka nilikwambia itabidi na yeye muamini kama unavyoamini wewe.
Ondoa shaka. Mfanyakazi kwanza yuko ngangari. Kwa sababu gani? Ni binti ambaye hata mimi namjua. Ni mchapakazi vizuri. Na hisi hata malkia wako atafurahi. Ila kaka, ndio malkia wako. Hebu angalia basi. Ndio hivyo, ila kila mtu na chaguo lake.
Ni kweli. Basi mimi nashukuru sana bwana, nashukuru sana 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 sana. Kwa hiyo nipatie muda mchache tu, kuna jambo nimalizie hapa kidogo, alafu nitakupigia ili tumalize mchakato.
Basi sawa kaka, haina shida.
Sawa.
Ehe, vipi? Na ule udalali wangu?
Umetisha. Shani.
Dada. Hivi mimi nataka nikuulize swali moja tu. Huyu mwanawe Islamu ni mwanafamilia kweli? Au mwenzetu kalefti group la familia hatuambii? Maana mimi simuelewi. Humu ndani ndipo tumekuwa hatuna raha. Dini yeye. Watu humu ndani tusisikilize taarabu, watu humu ndani tusiende kwenye vijana, watu humu ndani basi tusichene hata madada yetu mpaka humu. Kwa sababu eti yeye tu kajua dini. Sasa yote 9 10 ni haya ya mwanaiza ya mbwa kubwekea mwanaiza ya paka. Kazunguka kote huko kaenda tuletea kipofu humu ndani. Hivi kimfano sasa kaka yake ndo anakuja. Unajua dada atamcheka sana. Unajua atamcheka kwamba yeye kazunguka kote dunia, tangazurura yote, hakuona wake mpaka kutuletea hili dushi ndani ya nyumba, tena dushi dushi hasa Kweli? Lakini nani?
Kwa dini, kwa dini sina pingamizi kwa sababu kama mlisi babu yake. Nakumbuka baba alikuwa apenda dini. Alikuwa apenda dini kweli kweli, lakini babangu huyo alikuwa anapenda dini, hakuwahi hata siku moja kutafuta mke mlemavu wa macho wala wa masikio wala wa miguu wala mgumba, mlemavu mgumba pia hajawahi kufanya hicho kitu. Kwa huyu mtoto ni kioja, yaani kuchamba chamba kwingi, mwisho utashika kitu haja kubwa tu hii au kinyesi ndio hiyo. Maana sasa mwanangu kashika kinyesi bila kujijua, yaani kameza msumari katoa mtaimbo wamshinda sasa. Maana waweza ukameza msumari ukatoka sasa kameza msumari umetoka mtaimbo, si mwana kupata wala kukosa. Maana mwana Waswahili wasema mwana mkanye akenda, akirudi kayaona. Sasa yule tumemkanya kati aenda, ni hapo akirudi sasa tunataka kumpa maneno yetu. Ile kazi itakapomchosha chooni yeye, msalani yeye, wapi yeye, mwisho wa siku kipofu yule alikuwa nilishe, sio chakula. Ndio atakapo sasa tuone sasa, kumbe niliambiwa na wazazi wangu sikusikia. Lakini kwa sasa hawezi kuelewa, kwa sababu ndugu yangu, ukipenda sana kupita njia potelea mbali, utakuja kufika mji wa light. Ningejua nisingeyafanya aliyofanya.
Sasa tumwangalie nayo. Tutamuona udari wake. Maana sisi shupavu.
Unajua nini?
Tutamuona.
Unajua nini nikwambie kitu? Waswahili wanasema hivi. Unapoenda kubeba zigo la mavi, hili ni kama zigo la mavi. Lisipokushinda kwa kulemea, basi utalitua kwa harufu yake. Sasa zigo hili litaenda kumshinda tu. Maana ushasema mara chooni nilishe. Hebu njoo na kipele. Sasa mwisho wa siku si ushakuwa usigeni au unaweza tumuita usiboi wa kiume. Maana hata kama ndio hiyo dini sasa.
Sio chakula uunguzi wewe.
Mkweli.
Waunguza. Pia kusema mpaka wasahau kama wapika.
Dadangu. Nimechoka.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo. Shikamoo mama.
Ah, mmeamkaje jamani?
Kama unavyotuona.
Sawa. Ah, wazazi wangu. Kwanza samahanini sana. Ah, Odo. Lile lililojitokeza kiukweli halikuwa na picha nzuri wala taswira nzuri. Jamani, mimi naomba nijue, kwani huyu binti wa watu amekosa kosa gani mpaka akawa anachukiwa kiasi hiki? Mbona chuki dhidi yake zinazidi kila leo? Ni kosa gani labda ambalo kalifanya linalowavuruga na kuwachefua namna hiyo? Kama lipo, huyu hapa aombe msamaha. Hebu mhurumieni, huyu ni kama binti yenu tu. Mke wangu mimi ni binti yenu, ni mtoto wenu. Kama mnavyonithamini mimi, basi naombeni na yeye mthamini hivyo hivyo. Msimfanye akawa anajisikia mnyonge kila siku. Odo, hivi kama ndiyo binti yako amepata tatizo kama hilo, akawa naye anafanyiwa vitendo hivyo, wewe ungejisikiaje? Sioni haja yeye kufanyiwa hivi vitu jamaa. Mpaka mimi nimeamua kuzungumza hivi, ina maana nimeshaona kwamba hichi sio kitu kizuri. Sizungumzi kwamba nawapanda vichwani, hapana, bali naona kabisa hili si jambo zuri analofanyia mke wangu. Huyu naye anastahili upendo. Changamoto alizonazo yeye hajazipenda wala hajazitaka, lakini kwa mipango ya Mungu ndio ishamtokea. Tuichukulie tu ni kama hali ya kawaida, tayari keshakuwa mke wangu, yaani hata iwe kitu gani haiwezi kubadilika hilo.
Umemaliza? Haya, tunakushukuru kwa matangazo Baraka Mpenja. Safari njema.
Chevu.
Nitabidi tu inang'atamika niende na mke wangu.
Wapi bwana, si hata tutakuwa waumia.
Kama tutamwona kifaduro mwenzangu. Maana sie huyu.
Kiukweli nimefurahi sana mume wangu.
Kweli.
Natamani ningekuwa na uwezo wa kuona nione ofisi yako ilivyokuwa imependeza.
Lakini macho yako yashaona na ishakwambia ni kuzuri. Vipi, hujasikia harufu nzuri zozote tangia umeingia?
Mashallah, ofisi yako inanukia vizuri sana.
Na ndivyo nimekupitisha kwenye maua kusudi bure. Nasema huyu kipenzi cha maua huyu. Akutane na hizo harufu.
Nimefurahi.
Karibu sana ofisini kwangu. Ingia.
Wa alaikum salam. Karibu.
Asante. Mashallah. Naona leo kabisa umeniletea wifi yangu ofisini.
Ah, nimeona nafanya surprise tu kidogo. Nimeona nitembeze mke wangu, malkia wangu, ni aje afahamu sehemu ambayo naifanyia kazi.
Kweli kabisa.
Ah, mke wangu. Haya, niambie. Unaweza ukaotea wewe ni nani?
Mume wangu bwana. Sasa ufikiri sijamjua kama wewe ni nani?
Ndio niambie kama unamjua.
Wewe ni Shani.
Ni Shani kweli. Kweli masikio yako nimeamini yana uwezo vibaya mno. Ah, Shani.
Abeka.
Mimi naingia kwenye kikao. Kwa hiyo naomba umchukue wifi yako kisha uende naye ofisini kwako.
Haina shida.
Nikisha toka kwenye kikao nitakushtua.
Sawa, haina shida, ila kiudalali kidogo, si unajua tena. Utapata biskuti nitamnunulia, soda nitamnunulia, ice cream hivyo yani.
Shani wewe, sijui utabadilika lini. Mke wangu huyo ndo Shani.
Alafu bosi, kingine, yule msichana tayari kashakuwa tayari. Kesho au kesho kutwa nitakuita uje umchukue pale nyumbani kwangu.
Utakuwa ufanya jambo la maana sana kwa sababu ulikuwa unamsubiria vibaya mno.
Basi sawa, usijali. Kuwa na amani.
Basi kipenzi, kama nilivyokuambia, mimi nakwenda kwenye kikao. So Shani atakuchukua utakwenda naye ofisini kwake. Naamini alivyokuwa mcheshi hutokuwa mpweke.
Haina shida.
Nivumilie dakika kadhaa tu.
Sawa, naomba macho yangu.
Sawa. Macho yako hayapo kipenzi.
Dada, mimi nadhani unanijua vizuri tu tangu nakuwa. Yaani mimi kushindwa na jambo ambalo nalimudu, kiukweli mimi roho yangu inaniuma sana. Hivi dada, kwa jinsi sisi tulivyo, eh? Dadangu nakujua kwa umaarufu wako uliokuwa nao, kwa mbinu ulizojaliwa nazo kwenye hicho kichwa chako, changanya na mimi mdogo wako, maana nakwambia hivi utumbo ni utumbo tu, tule katumbo moja. Hivi kweli tumeshindwa mbinu za kumtoa huyu kiazi mbatata humu ndani? Tena kipofu mno, sio kama Tara ni mtu ambaye ana macho, kipofu mno kweli dadangu. Ah, bwana mimi sijashindwa. Sijashindwa dada.
Twafanyaje sasa? Mama, mimi naona kama twakaribia kushindwa. Huo ndio ukweli.
Hapo ndo nilikuwa ninapopataka sasa. Jambo la kufanya ni hivi, twende kwa mganga.
Mganga?
Ndiyo dada.
Ndugu yangu, waganga wenyewe ni hawa ninawajua mimi. Ukifika jambo la kwanza akwambia kaniletee mbuzi, kaniletee mchele kilo 4, njoo na mafuta ya kula lita 2, njoo na kuku wa kinyavu mdogo mdogo. Nenda sokoni hapo Ngamiani. Wewe ukisema nataka kuku wa kinyavu hivi, waambie 25 30. Mganga huyo akwambia katafute kaburi la mwanamke ambaye hajaolewa, utamjuaje? Kachimbe mchanga uniletee. Mganga huyo akwambia kanitafutie kaburi la mwanamke mjane au mwanamme ambaye maisha yake yote yakupata mke. Wewe sinizibe mimi taka tuonane. Tunaipata wapi? Hayo ni mazito ndugu yangu. Waganga sasa hivi sio wa kweli na kueleza mimi. Ninavyojua waganga wa zamani na sasa hivi tofauti. Waganga sasa hivi kwa maslahi, tutapoteza hela zetu bure. Alafu naona mwenzangu umechangamka.
Tulia dada yangu, tulia, tulia. Mganga huyo hana kuku wa kinyavu, hana mbuzi mwenye bato jeusi wala jekundu, sijui umenielewa. Mganga huyo hataki kafara la kulia wala la kushoto, kilinge chake peke yake hiko kinamaliza kila kitu dada yangu.
Cha msingi ninachokitaka mimi uniambie tu jambo letu limetiki halijatiki. Huyu Nyangema lazima atoke humu ndani. Wewe cha msingi unachotakiwa hapa wewe ni kunikubalia tu kwamba tunaenda hatuendi.
Mimi nina wapi mimi? Mimi ni kuku bwana. Sijui la mganga. Kama nitachinjwa nitupe, nitanywa ngoya alafu niashiwe. Niendelee kuja kutibia wengine. Mimi kuku na kusikiza wewe mganga.
Shoga yangu, mdogo wangu ndio huyu hapa, na huyu ndio mfanyakazi ambaye ulikuwa unamtaka. Ni ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yako. Upo nyoni? Na huko alikotoka alikuwa anakula raka hizi. Sitaki ndugu yako kwenda kunyanyaswa. Mmemshindwa, niletee na kwao. Naja kwako. Kwenda mhudumia mke wa mtu, sio mume wa mtu. Maana ukimhudumia mume wa mtu, ukishoboka na mume wa mtu, kitakacho kutokea kuna mambo haya mawili: maji ya betri na tindikali. Utachagua mwenyewe utamwagiwa lipi. Na bibi wewe, mfanyakazi ndio huyu hapa. Nakupa lakini ni malkauli kama ulivyoniahidi, sitaki kupoteza ahadi yako. Ni siku mbili, ni siku mbili, sitaki ilale ikafika siku ya tatu. Unanifahamu kwamba mimi kichaa sivuti bangi wala skanka. Nikitibuka natibuka kweli, na nikiingia naingia bila hodi na salamu pia sikupi. Unaoshoka. Maana nakusafisha sio nakusarura, nakusafisha. Utajua jua lina maandishi wala maandishi.
Ama kweli uhele usimusimazi utale msumuzi kwa sababu wa
Hiyo ni kabila yako, kumi hainishtuwe bado ndio nendeni.
sawa, nimekuelewa.
Jamani, naona nazi
Tunaiona.
hii. Nazi msiichukulie kama nazi mnavyoijua nyinyi kwenda kuungia mchuzi, sawa? Hii ni nazi ambayo kwa nimeitia manuizi makali sana, sawa? Shika nazi hiyo. Nazi inatakiwa ikavunjwa njia panda. Utakapoivunja hiyo nazi, uhakikishe hakuna mwanadamu yote ambaye atakuona. Umekubaliana?
Ndio tumekubali.
Na utakapoibanja hiyo, ina maana ninapochangua ndo nimechangua wale watu wote, na ule moyo ule mwanamke ndo nimepasua, atapata kumshtuko, sawa?
Subiri kwanza. Yaani nisionekane na mwanamke au mwanamume.
Yaani hutakiwi kuonekana na mwanamke wala mwanaume, yaani jinsia yoyote. Tumekubaliana
Nimekuelewa.
Yaani mganga unachomaanisha ni hivi. Sisi tunapotoka hapa tukifika hatumkuti, si ndio? Yule ataondoka.
kabisa. Yaani nazo ukishaipasua hiyo, yeye mwenyewe pia moyo wake unapasuka, anaanza kupata wasiwasi.
Sisi tunataka tu aondoke kabisa, tusimkute mule ndani.
Na endapo mtazingatia masharti
Hilo limeisha dada.
Nimekwisha.
hapo, mnaweza kwenda, ila tu aliyeshika nazi ndo atakiwa atangulie mbele, mwenzako ndo atafuata nyuma.
Sawa. Sawa.
Je, tusigeuke nyuma lakini
Haina shida kugeuka nyuma, unaweza kwenda tena moja kwa moja.
hapa ukamalize kabisa. Sijui umenielewa?
Ya mchatuka.
Oh, yaani hakuna
Yaani hii ni silaha ya maangamizi.
hapa ngoja. Ona. Hii enda huku. Hii enda huku. Hii arudi huku. Subiri. Ngoja, subiri dada.
Dada Nuiza.
Nini tena? Mbona kuna shutiana kama kuna mabomu? Tupo Iraki nini? Ngoja nijeshuhudia hapo. Haiwezekani kwenye starehe zangu mnakuja kuniharibia vitu. Nyewe mnaloga. Mwenzenu akifanikiwa unatakiwa muombe Mungu. Muombe Mungu ampe na nyinyi mpate riski kama zile. Lakini msipofanya hivyo, Mungu anamiangamiza kama haya. Ngoja niwaonyeshe. Unaona hii? Hizi tunaita kifurushi kwetu. Ukichanganya nazi, miogo, karanga, burudani mwezi mzima. Watu wazima ovyo, mna kazi kwenda ujinga tu.
Wana dawa kweli hao.